Naam, karibu tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Elewa Sheria. Leo nilikueleza tunazungumza kuhusu kumtunza mtoto. Matarajio huwa yako juu sana, lakini unapomtunza mzazi, yeah, ni jukumu, ni sharti au ni kwa hiari. Mwalimu wetu tayari yuko studioni. Mwalimu, nafurahi kuwa nao. Unajua huwa tunaonana ukiwa ng'ambo nyingine. Hali gani lakini?
Mzima mzima. Asubuhi nitoka Nairobi nikaelekea Kisumu, Kisumu nikaenda Sotik, nilikuwa na kesi pale, lakini kwa sababu ya Elewa Sheria nimefika airport na kufika hapa. Wakenya hamjambo, leo niko kwenye studio maarufu mmeng'ara.
Karibu sana. Karibu sana. Tunafurahi sana kukuona, eh?
Studio yenyewe ya Bamba, nafurahia hata mwalimu asikia poa kabisa.
Ay, karibu sana na shukrani sana kwa kuwa, pole kwa safari.
Asante.
Ni safari ndefu, lakini ulivyoahidi kwamba darasa huwezi kukosa.
Mwalimu akosa darasani, wanafunzi watagoma na mabango wakisema Omari must go. Sasa nimo.
Aya, karibu sana. Hebu tuangazie haya matarajio. Kulikuwa na kesi, baba ameenda mahakamani, anasema mahakama iwashurutishe wale watoto wamlee. Je, kuna sheria yoyote inatambua kitu kama hicho, kwamba mimi nililelewa na mamangu, ni lazima na mimi pia nirudishe mkono? Sheria inasema vitu kama hivyo?
Kuna matarajio gushi, fake expectations. Wazazi wanatarajia vitu fulani wazazi watoto wao wafanyie. Kwa mfano, mzazi alikuelimisha, sasa yeye anarudi kotini na kusema kwamba ni haki yake, kama hii kesi tumeiona juzi, 20% ya mapato, ule mshahara unaopata lazima agawiwe. Hakuna sheria yasema hivyo. Sheria yasema kwamba ule mzazi ana jukumu la kukuelimisha katika ile sheria ya basic education na sheria ya watoto, lakini wakati ambapo ushabalehe, ushakuwa umepata kazi, wewe ni hiari yako kama mtoto kumpa ule mzazi. Lakini mila na desturi zinamlazimisha mtu kumwelimisha ama kumfadhilisha ule mzazi. Hamna sheria inayosema kwamba mimi ule mzazi aliyenielimisha lazima niweze kumpa asilimia ya fedha fulani kutoka mshahara wangu. Hamna sheria yote kama hiyo.
Lakini kuna nyakati labda mahakama itaangalia iseme labda mama ni mgonjwa, ama mama ako na ulemavu wa aina fulani, ama mama ako mzazi ako na mahitaji ya aina fulani, mahakama ikushurutishe japo hakuna sheria.
Hamna sheria, hamna sheria, hakuna hakimu ambaye atakulazimisha Zubeda eti ule mshahara tutafanyia hapa uweze kumgharamia mamako. Lakini sheria itakulazimisha kama wewe ni mtoto ama wewe ni ule msichana uliyefunzwa na ule baba, iwapo mzazi wako atakapofariki, basi sheria itawalazimisha nyinyi muweze kumzika ule kwa heshima ambazo zinazohitajika. Pia iwapo mzazi ni mgonjwa, wewe ndio ulimchukua hospitali ukaweka kidole pale, wasema kwamba mimi ndio garanta, mamangu ni mgonjwa, mtibu atakapopona ama wakati ambapo mtakapohitaji fedha za malipo hospitali, basi mimi nitasimamia, basi utalazimishwa. Lakini hamna sheria inayomlazimisha mtoto wa mtu kutekeleza majukumu kwa mzazi wake. Hamna. Zile sheria ni za kimila, zile sheria ni traditions, zile sheria ni pressure kutoka marafiki zako. Imagine Zubeda, wale wafanyikazi maarufu wa KTN News wasikie kwamba mzazi wako ako hospitali, wewe ushughuliki. Kuna ile pressure, lakini hakuna sheria ya Kenya ambayo imepitishwa ama sheria ulimwenguni ya kumlazimisha mtoto kumgharamia ama kupeana zile fedha kwa baba ama kwa mama kwa sababu eti walimzaa.
Kwa hivyo tukitumia mfano wa hii kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani, ni nini ambacho mahakama inaweza kufanya? Mimi niende niseme labda hata ni jirani ameenda akalalamika, huyu amemtelekeza mzazi wake. Mahakama inaweza fanya nini? Inaweza toa mwelekeo wa aina gani?
Ile ni kesi siwezi amua sababu iko mahakamani, lakini ni zile kesi ambazo watu wanajaribu kuziweka ili ile kesi kulingana na vile imechorwa, niliangalia vizuri, kuna kipengele cha katiba kinachosema kwamba, kipengele kile kinasema kwamba wale wazee, wale ambao ni senior citizens, ni jukumu la serikali.
Naam. Naam.
Ni jukumu la serikali kuweza kuwafidia.
Naam. Naam.
Mwaona leo Raila Odinga, mwaona William Ruto wadanganya watu ati wao wataka kuwapatia Wakenya fedha. Ni sheria iliyopo kwamba the marginalized group, ambapo ni wazee wale waliopitisha ile miaka waweze kufidiwa na serikali, sababu wale ni wazee wa serikali, sio wazee wa wazazi wao. Nakumbuka kwamba Zubeda, mimi na wewe wakati ule tumekuwa wadogo, tumesoma, asilimia karibu 80 ya mishahara zetu twazirudisha kwa familia. Vijana wangu, vijana wako, wale ambao ni barobaro, ndururu kwa mzazi ng'o. Kwa hivyo ndio sheria imepitishwa kwamba lazima serikali iweze kugharamia.
Naam.
Nikiwemo wakati mmoja katika ile idara ya, kabla sijakuwa wakili, ile idara ya watoto, kulikuwa na cash transfer programs. Sasa zile cash transfer program zimeendelea kwa watu wazee, ndio maana wale wazee waliozidi miaka 65 wanaingizwa kwenye zile program za serikali ili waweze kuhifadhiwa. Lakini hamna sheria ya kusema kwamba utalazimisha mtoto aweze kufidia mahitaji ya mzazi.
Na umeibua swala zito sana kwa sababu wengi wanaumia huko mashambani, hawajui kwamba ni haki yao wakiwa katika miaka uzeeni kwamba wapewe pesa na serikali. Huwa kuna ni utaratibu ambao umekuwa na tashwishi sana.
Ndio nimesema kwamba
Nasema chifu akikataa kukupatia
wale ambao wamezidi miaka 65 na juu, ni haki yako kwenda kotini na kushtaki serikali, sababu katiba yasema kwamba ni jukumu la serikali kuweza kufidia mahitaji yako. Ilikuwa 2000, imefika 2500, nasikia baba asema 6,000, nasikia William asema nini. Kwa hivyo ni haki ya Wakenya kuweza kufidiwa na ile fedha, lakini iwapo serikali yasema kwamba sisi tutafidia kulingana na uwezo wa ushuru tunaopata, kwa hivyo ni gradual, huwezi lazimisha ile kipengele kulazimika mara moja, lakini ni jukumu la serikali kulea wale watu, sio jukumu la watoto.
Naam. Umetuelekeza vizuri. Si lazima umtunze. Wewe utamtunza kwa hiari, lakini ni jukumu la serikali kumtunza yule.
Yes.
Lakini tunapoangalia upande mwingine wa watoto, ni mada ambayo tumewahi kuijadili tena. Sheria inasemaje wewe kama mtoto, labda unaishi na babako, unaishi na mamako, ana haki ya kukutunza ama ni lazima akutunze hadi umri upi? Hadi ufikie kiwango gani?
Sheria sema kwamba iwapo wewe ni mzazi utamtunza ule mtoto kwa vipengele vifuatavyo: chakula, mavazi, nguo, matibabu na elimu, na kama kuna sherehe, tarumbeta za ile lesha, kulingana na uwezo wako, mpaka ule mtoto ametimia miaka 18.
Kwa hivyo wale mababy boy wana
Miaka 18. Akizidi miaka 18, ile sheria yasema kwamba iwapo ule mtoto bado anahitaji fedha za kuendelea shule, kwa mfano watoto wa miaka 18 ndio wanaingia form 4, ndio wanaingia form 3, ndio wanaingia university wakiwa miaka 21 na kuendelea.
Naam.
Sheria yasema kwamba kipengele cha 28 cha katiba ya sheria ya watoto, ule mtoto ataongezewa ile kuwa mtoto, basi wewe kama mzazi utalazimishwa kumlea ule mtoto na kumsomesha ama kumtibu ule mtoto. Na iwapo ule mtoto hata kama akiwa ni miaka karibu 22, 25 amepatwa na ugonjwa ambao unahitaji matibabu ya dharura, kwenda ng'ambo, kufanyiwa upasuaji kule India ama Marekani, basi wazazi watalazimishwa kutekeleza yale. Ile ni sheria inayosema pale. Pili, kuna matarajio, wengi wanasema kwamba oh, babangu aliachiwa shamba, ili shamba aliachiwa na babu yangu, hawezi uza. Kama ile kesi ya Kirima, sheria yasema kwamba wewe wanisikiza wewe, soma mali ya babako, mali ya mamako, hata kama ni mali aliyorithi, ana uhuru wa kuuza. Koti imeamua hivyo. Huwezi mzuia mzazi kuuza mali eti kwa sababu alirithi yale mali. Pili, ule mzazi, wengi wa watu wamekimbia vijana siku hizi. Sikiza niwaeleze, mwalimu yasema wacha mchezo wewe na kuona, chukua kalamu na usikize. Wewe waenda kotini wasema kwamba babako ni mgonjwa. Huyu Omari kichwa yake amefanya kazi ya uwakili, amekuwa wazimu. Sasa mimi nataka mali.
Lazima nigawie mali yangu mimi. Ile Biblia wasema kwamba ule kijana alikuja akaambia, babu, mimi nigawie mali yangu wewe. Wewe naona unafanya ujinga. Sheria iko hivi, huwezi dai mali ya babako ama mamako mpaka siku atakapokufa. Kwa hivyo kwenda kudai ati mimi sasa nimefikia miaka 40 nataka lile shamba la Umari kule Nyamira, ngo, vijana wanajua hivyo. Kwa hivyo sheria, wewe unayetusikiza darasani leo, jua kwamba mali ya babako, mali ya mamako yatakuwa ni mali yaliyo kuwa available for distribution wakati tu atakapokufa. Kwa hivyo wewe fanya kazi, nunua kijishamba chako kule Ruai, wacha kungojea babako ama mamako eti waenda kotini. Kwa hivyo hayo ni matarajio gushi. Nne, kuna matarajio pia mengine gushi ambapo wazazi wanafikiria kwamba msichana wao atakapoolewa.
Naam.
Ninaye msichana mmoja hapo wakili aitwa Kerubo hapa, tumetoka na yeye kule Sotiki mahakamani. Mzazi wake pengine sasa yuko pale anasema, au msichana wangu amekuwa wakili huyu Kerubo, sasa atakapoolewa mimi nadai mahari ya shilingi bilioni 3. Ndio sababu sasa ule msichana waonekana, ule wakili wangu anaonekana kama ni fedha ama ni chambo cha biashara. Sheria yasema kwamba dauri si lazima kabla ndoa, na ile dauri sio biashara. Wazazi wasikize leo, wapendanao wakubaliwe wapendane na wafanye ndoa bila wazazi kuweka kima fulani cha fedha, eti mimi msichana wangu hawezi olewa kama wewe hujachimba kisima, wewe hujaleta tanki ya maji, wewe hujaniletea TV station kama ya KTN kwa nyumba yangu. Basi zile yale ni matarajio gushi.
Ala, kwa sababu tumezoea wazee wataitwa wale wazee wa Njuri Ncheke waketi waamue mamangu apewe pesa ngapi. Kwa hivyo hayo hayaruhusiwi kisheria.
Ndoa inafanywa kwa wapendanao wawili. Hakuna ndoa misingi katika ile Marriage Act 2014, hakuna mahali inasemekana kwamba dauri lazima ilipwe.
Ala,
Ni hiari ya watu. Na mara nyingi ndio unaona kwamba wale wasichana wangu kama yule Fei, ule ambaye nimemuita Judith Kerubo hapa, Kerubo Mokua, wakili hodari sana ule, atakapolewa mimi nitasimama pale na koti nimechukua kule Gikomba, nasema mimi ndio anko yake, mimi ni nani ule binamu yake.
nilimsomesha.
Lazima watu walete milioni 3 kuharibia ule wakili ndoa yake na maisha yake. Hayo ni matarajio gushi. Hakuna sheria kama hiyo katika taifa la Kenya.
Ai, sasa mwalimu, si akina Ngure hapa wanakusikiza, wataharibika, watasema si lazima nikulipia dawari, wewe njoo tuende kwangu.
Ndiyo, kisheria hakuna, lakini sasa wewe wamchukua msichana wa mtu wamuweka kwa nyumba lako, itakapofika wakati amefariki, tarumbeta yaanza pale. Mila na desturi ndizo zinazofuatwa. Wewe kama kijana, wacha usidanganyike ati nimekwambia hakuna sheria ya kulazimisha. Akina Ngure hapa naona wananiletea maji kwa furaha, eti sasa watawaoa wasichana 10 bila kulipa mahari. Ndugu yangu, itakuwa ni heshima, umepoteza ile heshima kwa wazazi wako, umepoteza taadhima ile ya msichana ule, sababu ile siyo sheria, ile ni kusema asanti wazazi, mimi nimeiari kumchukua mtoto wenu na nakubaliana na mila na desturi ya ule Kerubo.
Na
Kama ni nyuki asali, aende Meru achukue pale. Kama ni kule kwetu ng'ombe ziletwe pale.
Kwetu ni miraa wanakula.
Kwenu ni miraa. Kama ni Kisumu nimetoka ndege sahi, kama ni dagaa zile samaki ndogo, basi zitaletwa pale.
Naam. Kwa hivyo umetueleza kwamba ni mila tu, lakini si sharti la kisheria.
Hizo ni mila, hakuna sharti la kisheria.
Kwa hivyo na kuna wengine tumeona kwamba sasa labda unafika wakati mnatalakiana, wanarudi kule mashambani, wanaambia wazazi mrudishe mali tulioleta. Hilo linaruhusiwa?
Kidogo nimeona hilo likikuwa ni kesi ambazo zinafanywa eti kwamba wewe ulimuoa ule msichana Mkamba ule, lakini hujarudisha zile mbuzi zinazoitwa mbuzi za ndheu, rudisha pale, funga pale.
Naam.
Basi zile ni mila za kienyeji. Kumbuka kwamba ndoa zote zinafungwa kwa njia za Kiafrika, kwa mila na desturi za Kiafrika. Kufunguliwa Ile ndoa ni mahakama ya serikali. Wazee wasidanganye watu eti wanaweza maliza ndoa. Ndoa zinafungwa, na siku hizi ndio maana kila ndoa ya Kiafrika lazima uwe una certificate. Na leo nimekuwa kwenye kesi ambapo swali ambalo lilikuwa ni je, umeolewa? Ndio, lete stakabadhi. Sababu katika ile sheria ilisema kwamba 2014 watu walipewa mwaka mmoja waweze kuenda kupata shahada ya ndoa. Na watu wanakusikiza leo, wananisikiza leo, wewe ulieoa katika mila na desturi za Kiafrika, African customary marriage, kama hauna certificate, kama huna certificate ya marriage, basi ile ndoa haijulikani. Kwa hivyo nenda leo, kesho kwa chief, uende kwa registrar wa marriages kule ODO uweze kupata shahada. Kila ndoa lazima iwe na shahada.
Lakini sisi tulisikia kwamba sheria ilibadilika kwamba ukiwa umeishi na mtu sijui ni miezi 6 ama miezi 9, sasa anakuwa ni mke wako, ni mume wako halisi.
Ilikuwa ni bill, haikupita, iliangushwa kule bungeni. Ndio nimekwambia sheria inakubaliana zile ndoa sita, sheria ambayo inaitwa civil marriage, ndoa ile ya DC, ile African traditional marriage certificate lazima itoke kwa registrar ule. Ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kihindi, hizo ndizo ndoa. Kwa hivyo wacha watu wasidanganyane kwamba utakwenda kusema kuna presumption of marriage. Mimi sijaiona kwenye Marriage Act, na majaji wengi wameanza kusema kwamba wewe nenda pale, sababu unakumbuka hii bili imepitishwa juzi, wale ambao ni makangaruu wanakuja kujificha, wale unaficha ficha kule kwa msituni pale, wale akina mama hawaonekani. Lazima au ameolewa ndiposa aweze kupata yale mali. Kwa hivyo sheria inazidi kuelekea into formalization ya kila kitu. Tunatoka mila na desturi za Wameru, za Wakisii na Waembu na Waturkana na nini, tunaingia kwenye sheria za Kenya ambazo zina apply Kenya mzima.
Na usipopata hicho cheti, labda mume aseme kwamba mimi sina pesa ya kwenda, pesa za kwenda kwa AG na kadhalika, itakuwa vipi? Nini ambacho hawezi kurithi? Kuna hatari gani usipokuwa na hicho cheti?
Utakapofika siku amefariki, swali utaulizwa, wewe ni bibi, toa stakabadhi. Sheria yasema toa stakabadhi.
Naam.
Utakapokuwa mnang'ang'ania pensheni zake, utaulizwa ulikuwa bibi, lete stakabadhi. Zamani kulikuwa zile affidavit watu walikuwa wanaenda kwa mawakili wanaandikiwa, hizo zote sasa ni bure. Stakabadhi ya serikali ndio utakuwa nayo. Vile wewe una stakabadhi ya COVID, eti umedungwa shindano ya vaccination, basi na wewe nenda. Kwani kuna gharama gani? Karibu shilingi 600, 700 kwenda kupata ile stakabadhi ya harusi. Wewe mama, sikiza mimi, achana na mzee, chukua ndizi mbili, uza kuku tatu peke yake ama kuku moja shilingi 1000, nenda kapata stakabadhi ya kuonyesha umeolewa. Anga usije ukanichukia kotini wakati nitakapokuuliza lete stakabadhi ya kuonyesha uliolewa. Na wewe utapata shida. Serikali yaelekea kwenye digitalization, sababu shamba huwezi nunua bila spousal consent. Na ile spousal consent ni sheria, utaulizwa wewe ni bibi, lete stakabadhi ya kuonyesha kwamba wewe ni bibi. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, akina mama, akina baba, tuelewane, nenda chukua cheti cha kuonyesha mumeoana.
Kwa hivyo na kupata hicho cheti si lazima muandae hafla ionekane. Kama mmeishi hata miaka 50 unaweza kwenda bado na mkapewa.
Nimesema hivi, hata sheria yasema kwamba hakuna sherehe ambayo ni lazima kufanywa kabla harusi kufunganishwa. Sherehe za kubeba watu na malori na mawilbaro na kubeba sijui ma V8 umekomboa, hizo ni mbwembwe zako. Sheria yasema kwamba kinachohitajika ni uandikishe nyinyi mkiwa wawili na washahidi wawili, mlipe ada ya serikali karibu shilingi 200 300.
Naam.
Kwisha ilani itolewe. Ile ilani itakapotolewa, siku zikikamilika, wewe utakwenda na kupewa certificate yako. Hii mbwembwe za kufanya harusi zikakuwa ni big business, Basi ndio zinafanya wale mawakili, wale wasichana, wale wavulana, akina Ngure wanaogopa kuoa, sababu sasa gharama, anaambiwa kwamba ukitaka tu Zubeda ni unaweka account MoneyGram bilioni 3.
Yeah. Unasikia Ngure vile mimi niko
Wasikia bei, mimi na mwalimu apiga bei hapa.
Na kwa hivyo tunapozungumza pia kuhusu matarajio, vile ambavyo tumesema kuna wengine wanaenda kudai kurudishiwa dowry na mahakama labda kama ndoa haikufaulu. Kuna wengine nao wanasema kwamba mimi nilimsomesha Zubeda akapata degree, sasa hivi ameniruka, ameolewa na mtu mwingine, nadai kurudishiwa pesa zangu.
Aha. Basi ni ajabu, na ni wengi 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 wa Kenya, akina Ngure hapa, rafiki yangu hapa, akina Omari, akina nani, wanasomesha wanawake sababu hawawezi kuwatongoza wale wenye rika yao. Wamejaribu kurusha zile vibes zikatupwa nje. Basi wakampata ule msichana mrembo, wakamsomesha akapata shahada, wakamwongeza ile shahada ya uzamili masters, wamemfikisha mpaka PhD. Kisha ule mwanamke anapograduate azama chini ya maji.
Anatoroka.
Basi sheria yasema nini? Kule Zimbabwe, mahakama kuu ya Zimbabwe imesema kwamba ile degree ya mtu ama mwanamke ama mwanaume aliyesomeshwa ni mali ya ndoa, sio mali ya mwenye aliyegraduate. Kwa hivyo ule aliyekusomesha anaweza kwenda kotini na kudai in a civil court arudishiwe fedha zake. Haijafika katika hapa Kenya, lakini kumbuka Zimbabwe ni taifa ambalo sisi ni Commonwealth, na uamuzi wa mahakama pale Zimbabwe utakuwa ni uamuzi wa mahakama ya Kenya hapa. Ule uamuzi wa Zimbabwe haujapingwa. Najua kesi karibu 3-4 katika Milimani kotini ambapo wanaume wameenda kotini kudai hizo fedha wakisema kwamba mimi nililipa gharama fulani. Uamuzi wa hizo kesi tunaungojea kwa hamu na gamu tuweze kujua. Lakini na wewe, swali ambalo unaulizwa, bunduki ilikuwa wapi ukichukua zile fedha na kumlipia ule mwanamke gharama?
Kushurutishwa.
Na sisi tusije tukajifanya watu ovyo na bure kabisa kung'ang'ania tulimsomesha mwanamke. Wewe waenda leo wataka hata kulipisha ule msichana ulimnunulia chai Java, ati wewe unajua ile chai yangu ya shilingi 10, wewe nina kadeni na risiti hapa. Ngure wasikia, usije kubeba zile marisiti ukienda CJ wazibeba ati unakuja kudai. Hizo ndizo tutasema ni madai matarajio gushi. Koti itakwambia wewe ulijitakia. Kuna concept wakili wangu Kerubo Mokua ananiambia inaitwa volens non fit injuria, kwamba wewe ukijiingiza kwenye shida na unajua kuna shida pale, usije kutulilia.
Kwa hivyo hakuna mahali ambapo zitafika, kwa sababu kuna wengine anasema nilijengea mamake nyumba, eti sasa aondoke kwa nyumba yangu kwa sababu nishaoa, in-law mwingine aje aishi kule. Kweli ni uamuzi ambao utakuwa ni
Ni ushaamuliwa yale matarajio, nakwambia mara nyingine.
yeah.
Lakini mimi kwangu mimi nikiwa katika ile kesi nakwambia kwamba wakati ambapo yule Zubeda akupikia nyumbani, kumbuka kwamba mahakama zimeamua kule Nakuru, Justice Matheka amesema kwamba ile kubeba mimba ni gharama na inalipiwa. Sababu wewe gharama ya ule urembo, ule mwanamke ukimwangalia hivi sura ya furahi, kesho unaenda kotini, unang'ang'ana kotini, unashinda kesi. Sababu gani? Ule Zubeda alikupa mwamko mzuri, ile smile ya kufurahia, wewe ukaenda kotini ukamenyana ukashinda, kisha waanza kusema ni deni la kudai. Tuachane na sisi bana,
Niliona kule ng'ambo kina Beyonce hawa Kim Kardashian na kadhalika, kwa kila mtoto wanalipwa.
analipwa.
Hata sisi tutaanza kudai.
Mimi na hapa Kenya, na ama Kenya sasa hunipati leo.
Kwa sababu umeharibu shape, umeharibu
Lazima basi, lakini naambia wanaume ndugu zangu, nyinyi wacheni kuwa frivolous. Kwa sheria inaitwa frivolous. Wewe kama Gharamia ule urembo. Hakuna kitu kitamu bila malipo. Kwa hivyo wachana kufuatilia vitu mingi. Hata unaona mara nyingine watu wanasema, oh, si tumekosana, mimi nabeba TV yangu, oh, mimi nabeba nini. Mwanaume uhama na certificate, habebi friji na sufuria mpaka makokrochi ziko pale ndani, wewe wahama nazo.
Sufuria,
Sasa wewe ni mwanaume gani? Hayo ndio nimesema kisheria ni matarajio gushi.
gushi. Mkiachana na mke wako, toka na nguo zako, hata nguo usibebe.
Wewe nguo gani? Wewe beba certificate rudi. Kama mimi beba tu practicing certificate, nenda. Mwanaume gani hana kibeti? Sauti ya mwanaume ni mfuko. Sasa wewe waanza kusema sauti ya mwanamke, mwanaume ni kubeba masofa na kubeba masufuria. Zubeda ako hapa, wewe uko nyumbani kama mwanaume unahama mtaa mwingine, unafyeka nyumba. Basi wewe achana, panya ni za kina mama, wacha zikae nyumbani, wacha kuhama nazo.
Haya. Wewe director anakuambia uambie Ngure hivyo.
Ngure amesikia. Ngure amesikia hivyo.
Ngure anataka kuingia chini ya meza.
Na kuna ngure milioni 10 wanaangalia kipindi hiki, wamesikia. Sio ngure mmoja huyu. Kuna ngure ni jina la utani hilo, la kabu
Yeah.
la kipindi hiki.
Asante sana mwalimu, asante sana. Tumefurahia sana kuwa nawe hapa. Wajua mara nyingi uko kule mjini, sasa kuona ni shida. Tumefurahi sana umefika. Tunamshukuru Mungu kwa safari nzuri na kukuwezesha kufika hapa hadi kipindi kingine, sio?
Tajaribu kila Jumanne niwe hapa. Nafikiri hapa nimeona
Tutafurahi sana. Urembo ulioje kule nyuma.
unaona urembo wewe, unaona hii studio haijaionekana hapa. Wasema wanaiona kwenye CNN, iko hapa. Watu waangalie KTN News, ndio studio kali.
Asante sana. Asante sana. Ni mwalimu Danstan Omari ambaye kila siku ya Jumanne anatuelimisha kuhusu sheria. Hatutaki kwenda kule nje tuanze watu kututumia vibaya kwa sababu hatujui sheria. Ni mada ipi ambayo ungependa tuiangazie katika kipindi kijacho? Nitumie ujumbe wako kupitia nambari 22155. Waweza kuwasiliana nami kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @DanstanOmari_ kwenye mtandao, na tutaangazia mada unayoitaka. Muda usio kwa mrefu nitakuwa nikirejea pamoja na Mary Atwoli na taarifa za KTN leo, na kusihi siondoke.